Unaambiwa mara baada ya Diamond Platnumz kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, unaambiwa wananchi wameitana itana na kuambizana waende huko Instagram, waende wakaone, waone nini. Unaambiwa Diamond ameposti picha, lakini picha ambayo inamwonyesha msanii huyo akiwa amevalia mavazi ya suti, lakini suti yenyewe bwanga. Unaambiwa baada ya kuposti tu kwenye akaunti yake ya Instagram, wananchi wameitana na kumkalia kitako Diamond Platnumz, huku akimwambia kwa suti gani au kwa fashion gani, mbona ameyabananga? Maana dunia nzima hakuna msanii ambaye ameposti picha akiwa amevaa vazi la suti, lakini suti bwanga. Hii ni kichekesho kwa msanii huyo Diamond Platnumz. Inaonekana anajiona Jay-Z kwa kuvaa hiyo suti bwanga, huku wananchi wameamua kutoa makudukudu, huku wakimwambia Diamond Platnumz sio kwa fasheni hiyo, maana kama umeona umetoa design ya kwako peke yako, tukwambie tu hapo umebuma. Umeshaiona suti bwanga ya msanii Diamond Platnumz ile ambayo ameposti kwenye akaunti yake ya Insta akiwa yuko na Babu Tale, akiwa anaonyesha kwamba yeye yuko vizuri kuliko Juma Jux. Maana ukizungumzia watu ambao wanaijua fashion huwezi kuacha kumtaja Juma Jux. Ndiyo msanii ambaye anaonekana kusumbua wasanii wote nchini Tanzania. Hivyo Diamond na yeye anajifananisha fananisha naye baada ya kutoa hiyo suti bwanga akiwa amepiga picha, alafu anajiona yeye ndiyo yeye. Unaambiwa watu wametoa makudukudu na kumwambia Diamond, hapo umebugi. Kama ulikuwa unajua kwamba utawafanya watu waweze kukusupport, tukwambie tu kwamba hiyo suti siyo yenyewe. Maana kwanza kitambaa cha zamani sana, lakini cha pili hatukuwahi kuona kama kuna msanii ambaye alishawahi kufanya hicho ambacho wewe umekifanya. Hichi ndo kwanza tunakiona kwako. Lakini pia hii suti bwanga, hii ni suti mdebwedo. Kwa nini Diamond ameamua kufanya hivyo? Unaambiwa kila mtu ameamua kutoa tafsiri ile ambayo anaijua yeye, huku wengine wakisema kuwa Diamond ameshafanya vitu vingi sana na ameshaonyesha mavazi mengi tofauti tofauti, hivyo ameamua kufanya hichi kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa tofauti sana, lakini pia yuko tofauti na wasanii wengine, maana yeye huwa ana trend, huwa anapenda kwenda na nyakati. Lakini wengine wamesema kuwa Diamond siku hizi hazungumziwi, maana baada ya kutoa Jeje ni muda mrefu umepita, hivyo ameamua kutovalia suti bwanga ili aonyeshe kwamba yeye bado yupo kwenye upepo wa Bongo Flava. Lakini Diamond Platnumz kiukweli tayari ameshafunikwa na msanii Harmonize. Unajua siku hizi za karibuni Harmonize amekuwa akifanya vizuri sana na kumfanya Diamond moyo kuwa kimuhemuhe. Hivyo Diamond Platnumz baada ya kuona upepo wake umechukuliwa na Harmonize, ameamua kurudi baada ya kukaa kimya tokea alipotoa Jeje. Sasa Diamond Platnumz amevaa suti, lakini watu wanasema kwamba ameonekana kituko, yani dhahiri shahiri kwamba ile suti bwana siyo yenyewe. Maana lile ni bwanga, tena bwanga ambalo ni sawasawa na wale wakina dada wakiwa wanaenda kutunza mabeseni kwenye vigodoro, ndio wanavaa mabwanga kama yale kwa ajili ya kusasambua sasambua ili waweze kunogesha nogesha shughuli. Hivyo Diamond Platnumz ameamua kufanya hichi, tumwambie tu kwamba amebugi, ameyabananga, maana sio kwa fashion ile. Hichi ndio ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya Diamond Platnumz kuposti hiyo picha akiwa anaonekana yuko na meneja wake Babu Tale, lakini akiwa anaonekana yeye Platnumz akiwa yuko kwenye vazi la suti bwanga, akiwa anaonekana vizuri, lakini watu wamesema ndio anaonekana kituko. Wajuzi wa mambo wanasemaje? Wajuzi wa mambo nao wametoa makudukudu yao huku akimpelekea Diamond Platnumz, Simba, Baba Tifa, Baba Nilan, Baba Abdul, huku akimwambia Simba ni heri ya Harmonize ambaye hana mambo mengi, maana muda wote Harmonize anaonyesha kifua chake. Bora na wewe ungeposti picha ukiwa unaonyesha hilo dali lako, lakini kwa hii suti ambayo umeivaa umebugi, umepoteza, umeyabananga, au ndo kuna project mpya ambayo unatarajia kuitoa, hivyo umeamua utuchekeshe alafu utoe hiyo kolabo yako. Maana inasemekana kwamba unamsubiria Zuchu amalize project yake ili na wewe uweze kutoa mangoma mfululu kwa mfululu. Kwa hivyo hii suti umepay attention ili tuweze kusubiria hayo makolabo yako uliyofanya na wasanii wakali kutoka huko Ulaya. Simba sio kwa suti hii. Kama wewe kweli ni mtu wa fashion, basi waambie hao specials kwa fashion hii wamebugi, maana wewe unapelekwa pelekwa kama hauna macho vile, mtu anakuvalisha bwanga na wewe unalikubali bwanga, alafu unasema kwamba unaenda na wakati. Hii fashion sio kwa fashion hii bwana. Sasa baada ya Diamond kufanya hichi ambacho amekifanya, nao wajuzi wa mambo kuendelea kumporosha makudukudu, unaambia watu kutoka kwa Konde Gang wao ni vicheko tu, huku akiona Diamond Platnumz aka Simba anaelekea kuzeeka, maana anashindwa kufanya mambo kwa ajili ya kwenda na wakati, ila sasa hivi anafanya mambo ya kizee kutokana na ameishiwa. Maana wasanii ndo hivyo wanaendelea kufanya vizuri, yeye Diamond inakuwaje? Au ndo tayari ameshafunikwa na Dogo Ibra kutokea kwenye record label ya Konde Gang Music Worldwide? Hao ni mashabiki wa Konde, huku na wao wakiwa wanaendelea kumpelekea maneno Diamond Platnumz, huku akimwambia Simba, siku hizi naona tayari umezeeka, maana hilo jina la Simba halikufai tena. Asili ya Simba ni kutoa ngoma kali, ni kula nyama kali, ila wewe siku hizi unakula majani. Hii inaonyesha nini? Kwamba tayari sisi mashabiki wa Konde Gang tumechukua mashabiki zako wa Wasafi, tumewaleta kwenye record label yetu, na hivyo sasa hivi wanasikiliza mziki wetu na sio wewe tena. Na hii ndo ambayo inakuumiza kichwa, maana kila ukilala unafikiria utoe kitu gani ili uweze kuifunika One Night Stand, lakini pia uweze kumfunika Harmonize. Tukwambie tu kwamba kila ambacho unakifikiria sisi tunafikiri mara elfu mia, maana sisi ndio wakali wa hizi kazi. Nyinyi Wasafi tayari mmeshafeli, hivyo upepo sasa hivi ni wa Konde Music Worldwide. Na tukwambie tu kwamba mwaka huu hatutokuacha salama, tutatoa ngoma mfululu kwa mfululu na tutatoa mavideo mfululu kwa mfululu. Si unaona sasa hivi tunavyofanya vizuri eh? Yaani siku hizi tunazungumziwa sisi na sio wewe tena na wasanii wako hao wa Wasafi. Hayo ni maneno ya mashabiki kutokea kwa record label ya Konde Music Worldwide, huku akiwa anamwambia Diamond Platnumz amefeli, maana sio kwa kuvaa ile suti bwanga. Inaonyesha kwamba ameamua kuvaa ile suti bwanga ili kuweza kuwafanya watu waweze kuamka kwamba kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, lakini kiukweli kwamba amefeli kwenye mziki na hivyo hana jipya. Hivyo mashabiki wa Konde Gang tayari wameamua kumwambia Diamond Platnumz akusanye vilago kwenye mziki wa Bongo Flava, maana muziki sio wa kwake, labda atafute kitu kingine ambacho anaweza akafanya na kitamuingizia pesa, lakini kwenye mziki wa Bongo Flava tayari ameshaferi, maana hana jipya. Mpaka ameamua kufikiria kuvaa suti, suti yenyewe tena bwanga. Hii inamaanisha kwamba tayari kichwa chake kimefeli, na sio kichwa, maana hata mavazi pia amefeli. Je, Diamond Platnumz ni kweli amefeli au ni maneno kutokea huko kwa mashabiki wa Konde Gang Music Worldwide? Na tayari umeshaona picha ambayo Diamond Platnumz ametupostia akiwa amevaa hilo bwanga lake. Kama bado hujaona hiyo picha, ingia kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz ukaone vile ambavyo amevaa suti bwanga, alafu akiwa anasema kwamba hiyo ndiyo fashion. Fashion gani?
Huku watu wakitoa makudukudu yao na kumwambia Diamond, hiyo suti bwanga hatujaielewa. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi inakuwa shwari.